Kuna eneo ambayo nimeona sasa hivi limejengewa wigo wa kila atakayeingiza mkono humo ama kichwa humo, hasa mtu kama mimi ambaye nawindwa, ataliwa kichwa kirahisi, ataondolewa kichwa au mkono kirahisi. Na ni kwamba kwa sehemu kubwa wanadamu wanajaribu kusema kwamba cha kwanza utakapotaka kufanya chochote lazima uangalie mtu anayetaka kukutesa anataka nini, au mtu aliyeshikilia kitu kinachoitwa sheria, kwa sababu kiujumla kinachofuatwa sio sheria. Yaani kwa mfano, imetengenezwa mazingira ya kwamba ukisikia taarifa yoyote mtu anakwambia kwamba limetokea tukio 1 2 3 mahali fulani, usiseme pengine popote. Ukisema tu unatengenezewa kesi, umesambaza ni taarifa za uongo. Sema kwa mujibu wa sheria unatakiwa useme taarifa za uhakika. Taarifa ya uhakika utaitoa wapi? Yaani kama wewe kusema nimemuona Zawadi, Zawadi akiamua tu kusema hakuniona, tayari ni uongo. Sikuweko ni uongo, sikusema ni uongo. Kwa mfano tulikuwa tunasema tu kwamba askari walizingira nyumbani pa Mbarikiwa. Leo akiamua kufungulia kesi wanakufungulia. Wako wapi? Kwa dunia ilivyo sasa hivi, yani hakuna unaloliona unaloruhusiwa kulisema. Hakuna ulichokiona unachoruhusiwa kusema. Hakuna mahali utakapoona jambo limefanyika ndivyo sivyo au umeumizwa unatakiwa kusema. Na ukisema tu lete uthibitisho. Sasa niwajulishe kwamba kuhubiri ni kusema lolote utakalokuwa una uhakika nalo, umeliona au umelisikia. Swala la ushahidi utakaotakiwa mahakamani au polisi, watu wa Mungu, tuchague moja. Kama tunataka kuhubiri na kufanya ibada, tuchague, tujue kuna kifo, tujue kuna kufungwa. Tutajaribu kujitahidi tuhakikishe tunaongea kwa tafsida na kwa lugha itakayofanikisha lengo, lakini kwenye mazingira ya kwamba kila utakapopata taarifa fulani lazima useme nimeota ndoto nikamwona mtu fulani akifanya jambo hili, na huyo mtu usitaje jina lake, au kwenye ndoto hata ukitaja jina lake sema mimi niliota ni ndoto, sikuona kama umefanya. Kinachofanyika pale tunaondoa uhalisia, kwa sababu unaposema nimeota ndoto manake moja kwa moja inamaanisha yule hajafanya. Kwa kama kuna kitu amefanya huyo mtu, watu hawatajua, hawatajiadhari naye au hawatachukua hatua stahiki. Mhubiri kazi yake ni kuhakikisha lolote aliloliona popote analiweka wazi. Kazi ya taa ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa hadharani. Narudia tena, mfumo wa utawala na mamlaka zinajaribu kuonyesha kwamba tutatumia nguvu kudhibiti asiwepo atakayekuwa analalamika, asiwepo atakayekuwa anaonyesha hisia za kuumia kwake, asiwepo atakayekuwa anawaambia watu kwamba nimeona hatari mahali fulani, mtu fulani akiwa anafanya jambo fulani baya. Nimejaribu nipate nafasi niwaambie hili jambo, kwa sababu hata juzi wakati nimelala mahali fulani niliota ndoto. Hapo tuseme ndoto sasa, hiyo ni ndoto kweli. Niliota ndoto ni asubuhi tu kumekucha, nakuta yule Diki mwingine sikumjua, lakini wa kwa Kantimbo wanaongea hapa mlangoni. Betha ananiita anasema wamekuja wa Kantimbo, kumekucha tena. Ghafla nikawa ninaamka. Jana tumeongeongea, baadaye nikakuta tafsiri zilikuelekea mbali tu fulani, nikasema hii tafsiri ilikoenda kwa wanadamu hii. Hii hapa Kantimbo, na ama ile namna ambayo inamtumia Kantimbo ikifikiri la kufanya hapa Kantimbo huyo hapa. Sasa moja kwa moja unaona kuna kuwa na hofu sasa ile Hili neno ulilozungumza inawezekana sio sawa. Kama unasema ulisikia kwa huyu, ulisikia huyu anaongea hivi, ulisikia huyu anafanya hivi, usiongee na wewe. Wewe usiongezee kusema chochote unachokulisikia mahali. Watu wa Mungu, asilimia 88, 89 au 100, 98, 99 au 100 za mahubiri yote tunahubiri habari. Asilimia 98, 99 au 100 kabisa kuhubiri, tunahubiri habari za neno, tendo lililotendwa na mtu lenye madhara fulani au faida fulani. Neno, tendo lililotendwa na mtu au lililotendwa na unayehubiri lenye faida fulani au madhara fulani. Naomba Mungu atusaidie sana tusiamini katika usalama utakaoondoa maana ya kuhubiri kwetu kabisa. Kwa mfano, moja kitu kinachohangaikiwa ni kwamba msifanye ibada ambayo watu wengi wataiona, yani msiwe mnaiweka mitandaoni. Tunahubiri kwa ajili ya, yani tupo duniani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tuliomo kanisani, kwa ajili ya watu. Neno la Mungu lilitumwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya waliomo kanisani. Neno la Mungu lilitumwa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mitandao ni njia ambayo kwa sehemu kubwa watu ndo waliko. Ukiwakusanya viwanjani utawakuta wako wanachate mitandaoni, wako wanaangalia nyumbani. Utakapohubiri akiwa kule kule nyumbani atajua kumbe kuna ukweli hata huu, kumbe kuna watu wana hatua kama hii. Kuna watu wakiangalia hapo wanasema nimependa sare zenu, nimependa uvaaji wenu, nimependa maneno yenu, nimependa falsafa yenu, nimependa uelekeo wenu, nataka na mimi niwe hivyo mlivyo nyie. Mmenifundisha mlipokuwa mnaongelea habari za madeni, mmenifundisha mlipokuwa mnaongelea habari za umalaya. Mimi mwenyewe ni mdangaji, mimi mwenyewe ninaangalia picha chafu zinaniharibu. Amesikia wapi? Kasikia tunaongea. Sasa mkifika mahala mkasema sasa tunaanza kuhubiriana wenyewe, akina nani? Tunahubiriana wenyewe akina nani? Wacha nikujulishe tu, kama hautapata taarifa za hatua zetu huko nje, hata hapa hautaendelea. Kwa sehemu kubwa huwa tunaendelea kwa kuwa hata ukitaka kuyumba unasikia watu unasema mwamba huyo, mwamba huyo, unasema kumbe niko chini ya mwamba. Kumbe niko pamoja na mwamba, kumbe tuko salama. Hatuendelei kwa sababu mahubiri tu hapa kanisani ni mazuri. Tunaendelea pia kwa sababu ya watu wanaotujua, wanaotuona na wanavyotamani hatua zetu, ambazo kimsingi tukikaa tu hapa hawawezi wakaelewa hayo. Na tufiche nini? Yani tuna hila gani? Tuna baya gani? Kidogo tu ondokeni mtandaoni, ondokeni, kuna mambo yetu tuseme. Ili ninalotaka kusema zimeni kamera. Twende, mimi siwezi, mimi nawaomba. Naomba wanangu, mimi acheni niishie popote. Sio lazima na mwaka kesho na miaka 5 ijayo, sio lazima tuwe pamoja. Mimi nawaomba, mimi nawaomba, mimi nawaomba niishie popote. Hicho kifungo sikiwezi. Na kwa bahati mbaya mimi taarifa zozote ninazoweza kwanza kuzizungumza, yaani hata nizungumze kwa lugha ndogo hivi, kwa ile neema iliyomo mle na makusudi anayeweza kutafsiri, anaitafsiri anavyotaka, unalikuta ni lugha likubwa. Utaona kuna watu wengine wamezungumza kitu cha aina hiyo hiyo kwa ukali kuliko ile niliyozungumza. Nikizungumza mimi linakuja jipya. Hususan kuna kachannel fulani kanaitwa Madora TV. Kae ndio kanakosubiri Mbarikiwa aongee jambo, na akishaongea wanaweka kaeneo fulani kadogo tu mahali fulani kadogo tu, akiweka tu pale padogo, unakuwa wamekapaka mafuta. Na kitu cha kimungu kikaenda kwa mtu wa ulimwengu akakitafsiri na kukisukuma, basi wakuta tu kimekwenda mahali, na ukikitazama basi unaziona pingu hizi hapa. Sasa nimetaka niwaweke vizuri. Alimadam tutaamua kuacha kuhubiri ambako ndo Biblia ilitaka, basi afadhali tufunge kanisa, kila mmoja aishi maisha yake. Nawaambia hakuna tutakachohubiri tusipohubiri habari za watu. Tusipohubiri habari za watu.
Tukihubiri za wanyama na paka tu, hatutabadilika. Tusipohubiri tabia chafu yenye madhara inayofanyika popote pale, tukaanza kuhubiri ndoto tu kwenye Biblia. Yeremia anasema mwenye ndoto na aseme ndoto yake, na mwenye neno langu na aseme neno langu. Ngano ni nini? Ukalinganisha na makapi. Biblia imetaka tuhubiri neno. Ukisema nahubiri neno, nahubiri taarifa yenye faida fulani au yenye madhara fulani, ukiwa unamuonyesha mtu huyo njia mbadala. Pale kitu kimekomaliwa, usitaje jina la mtu. Wapi utasoma hapo tusitaje jina la mtu? Wapi utasoma kwenye Biblia hapo usitaje jina la mtu? Wapi utaongea usome kwenye Biblia sasa urudi kwenye maisha haya, unatuhubiria, umesoma kwenye Biblia, unatuhubiria, lazima uweke mifano ya tukio fulani lililotendeka mahali, kwa kutaja mazingira, kwa kutaja mtu. Naambia kwa wale ambao wanatafuta, yani sio uweke mfano gani, sio ongee nini. Ukizingira kama hivi na maaskari, kaa kimya. Ukishatoka tu na kusema maaskari walizingira pale nyumbani, utakutana na kesi. Wako wapi? Ukipiga picha sio uthibitisho, wanakuambia ni editing. Usiani kwamba ukipiga picha ni ushahidi ambao unaweza kupokelewa mahakamani. Ukipiga picha au video au karekodi sauti kabisa, hii hapa, sio ushahidi. Mahakama inasema kwamba hatuelewi, inawezekana hivyo vitu umeweka ni wewe. Chombo kinacho play kithibitishwe na nani? Mahakama haijawahi kuthibitisha chombo cha kuplayia mahakamani ili kuleta ushahidi. Chombo kicho rekodi. Kwa hiyo hakuna ushahidi unaoweza kupeleka juu ya taarifa utakayokuna hapa watu. Kwa sehemu kubwa tumekusudiwa ni watu wa Mungu kuminywa kila kona. Hivi mnataka tuhubiri nini sasa? Na nataka tuendelee kuishipo, tuwe pamoja siku nyingi. Mimi niwatangazie, tusipofanya tulichotakiwa kufanya, ni afadhali kufa. Tutakufa kwa maumivu makali sana ya mioyo na maisha haya. Na nataka niwajulishe pia jambo lingine, tutaonewa kuliko tunavyoona. Tukikaa kimya, tukarudi nyuma, tukaishi kwa namna inavyoonekana kwamba yani hey, tayari umesha hey, kamata huyo. Sio Mathayo kidogo tujikumbushe hapa. Sio Mathayo kidogo. Mimi niwaambie, kwa mtu anayetaka kukudhuru, kila kitu ni kosa. Kila kitu ni kosa. Niliwaambia Herode, Yohana alienda kwa Herode akasema si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Si vema. Si halali, si vema. Akakamatwa, akafungwa, akakatwa kichwa. Pana kosa kubwa kiasi gani? Njoo kwenye matukio ya kukatwa kichwa kwa kina Paulo, kwa kina Yakobo, kupigwa mawe kwa kina Stefano. Pana kosa gani? Hebu swali, hivi sisi tunaweza tukaishi kwa usahihi kuliko wale wetu, wale watoto waliotangulia? Tunaweza tukaishi kwa usahihi kuliko wale? Wenyewe walikosa nini? Watu wa Mungu, mimi naomba radhi, naomba radhi sana. Wakati mwingine naongea haya, wengine hamna picha yoyote, lakini naongea nikiwaandaa. At any time naweza mkuta tu, mzee wenu kachukuliwa nini, kafanya hiki. Na wewe ukiangalia hivi unaanza, mzee ili alizidi. Sasa aliongeaje ili? Hakujua wakisikia atakuwa hatarini. Wewe kwa taarifa yako unaonaga mimi kuna wakati nasimama hapa niongee jambo la kutunga. Yaani amue tu nianze kumzushia mtu. Kutunga tu, kutunga. Kuna mtu huyu kimefanyika hiki ili ninogeshe mahubiri. Mimi siko huko. Mimi nikiongea jambo hilo nimelisikia nimeliona. Na kama haijathibitika nasema kama alivyosema mtu fulani. Sasa wao wanapoingia, amesema wapi? Si tumekuona wewe. Tuna shida na kwa sababu tunataka kukuua wewe. Sisi hatuangalii yule mwingine aliyesema. Sisi tunaangalia, yani wewe tunayetaka kukuua ndio tunahangaika na wewe. Wengine wote wana uwezo wa kupokea nilichosema wakasema. Wengine wote wana uwezo wa kupokea tunachofanya na wakasema kwamba Mbarikiwa na watu wake wamefanya 1 2 3, wamesema 1 2 3. Wewe una uwezo wa kupokea na kusikia nani kasema nini na ukasema. Hicho kifungo sikiwezi kabisa watu wangu. Panauma, na lakini wakati mwingine panauma sana nisipowaandaa, nisipowaweka sawa. Ndio panauma sana kwamba lazima mtapigwa na maneno. Alizidi, aliongeaje? Mwisho wa siku unajikuta na wewe unageuka kuwa adui. Jambo lingine pana nataka ufahamu. Hangaikeni sana kanisa hili, Mungu awasaidie. Hangaikeni sana na nia ya kuongea jambo lolote tunaloliongea. Nia ni nini? Kwenye swala la usahihi wa maneno, ni mtu yoyote anaweza kalitafsiri neno lolote kwamba hapa lilizidi. Kwa lugha nyingine ni hakuna anayeweza kusema maneno yote sahihi watakavyo watu wote. Hayupo. Msemaji mmoja aliwahi kusema hata Mungu ameshindwa kuwapendeza wanadamu. Yaani hata Mungu ameshindwa kuwafurahisha wanadamu wote. Ni mwanadamu gani unaweza ukafurahisha watu wote? Hata Mungu anawindwa na wanadamu. Kuna watu wanasema tukimkuta tunampeleka mahakamani. Kuna watu wanasema tukimkuta huyu Mungu anakula makofi. Kwani ametuachia shida kiasi hiki? Hata Mungu watu wana shida naye wamtandike makofi. Akina sisi. Na mimi kuamua kwanza kuishi maisha tu ya nipotee ili nikayaponye maisha yangu. Sitaweza. Sitaweza. Kabisa sitaweza. Na nataka Mungu anitie nguvu. Ndio maana hata kwenye wimbo nimerudia sana, gwegwa maka, gwegwa maka. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, gonga siege na nini? Gonga siege na nini? Niimarishe, nishike na mimi. Gonga siege, niimarishe, nitegemeze na mimi. Nitegemeze wewe Mungu mwenye nguvu. Gwegwa maka, gwegwa maka, gonga siege na nini? Mwenye nguvu, mwenye nguvu, niimarishe na mimi. Si ndio hivyo Alex? Niimarishe na mimi, nitegemeze na mimi, niwezeshe na mimi, niwezeshe mimi. Mimi mtaniona kwenye neno la Mungu. Na niwaambia, mkiona kuna mahali ni kama nimeumia, nakuwa nimeumia kwa sababu najua sijawaandaa. Kwamba yani mtapigika vile ambavyo mnaanza kuyumbishwa vile kwamba msiseme sasa, msiongee sasa. Yaani wenyewe wanakufanyia wewe usiseme, wanakupiga wewe usiseme, wanakuumiza wewe usiseme, nasikia kuna mipango hii inataka kufanywa wewe usiseme. Ya watu hawajasema kina Chaula hawapo. Ametoka gerezani hajasema chochote, hayupo. Shida sio kusema au kutokusema. Leo jaribu kuishi kwa namna ambayo si lazima mipango yetu yote itimie. Tusiishi maisha ambayo ni lazima tuishi. Tusiishi maisha ambayo kile ambacho pengine hata kama kimenoga tumeona uwepo wa Mungu katika hicho tuone lazima tuendelee tukione hiki. Kuna vitu ambavyo hata kisipoendelea kwangu, kitakapoendelea kwako utajua mzee aliongea hili, fulani aliongea hili. Mwisho wa siku, kombozi wa mwisho hauko tu kwa Mbarikiwa. Kombozi wa mwisho una Mungu. Na una Mungu kwa wale watakaotembea kwenye njia yako.